Kulingana na upekee unaopatikana katika hifadhi ya Mpanga Kipengere ambayo imebeba historia ya mapango aliyoishi Chifu Mkwawa, imepelekea kuongeza idadi ya watalii kutoka sehemu mbalimbali wakiwemo wanafunzi wanaokwenda kujifunza kwa vitendo.
Tumeshuhudia ongezeko kubwa la watalii. Kila uchao tunapokea wageni. Kwa siku ya leo peke yake tumepokea wageni zaidi ya 200. Kwa maana ya kwamba taasisi ya elimu tumepata wanafunzi 112 wakiambatana na walimu wao 15. Tulipata wageni kutoka Ujerumani zaidi ya 20 ambao walikuja hapa kwa ajili ya kufanya utalii. Ni kitu cha kuvutia, ni kitu cha aina yake kuona mtu anavuka mabara kadhaa kuja katika bara la Afrika, lakini si bara la Afrika tu, anafika katika nchi ya Tanzania na mkoa wa Mbeya kuja kukiona kivutio hichi cha hifadhi ya Mpanga Kipengere. Hili ni jambo ambalo linapaswa litushtue Watanzania kwamba tunacho kivutio chetu hapa, lakini yupo mtu kutoka bara lingine anakuja, amesikia habari hizi na kuja kuona kivutio hicho. Tuna kila sababu ya kufanya kuhakikisha kwamba tunatumia rasilimali yetu na kuifurahia hii rasilimali tulionayo.
Wadau mbalimbali wakiwemo walimu ambao wamefika hifadhini hapo kwa ajili ya kufanya utalii wa ndani wanaelezea uzuri na upekee wa hifadhi hiyo, ambapo wameshauri Watanzania kujenga desturi ya kutembelea vivutio vya utalii.
Tumeviona vivutio vingi ambavyo vina manufaa makubwa sana hasa katika kujifunza kwa wanafunzi wetu, lakini pia kwa walimu.
Kwa majina anaitwa Mwingilina Ziaka Daudi Msalilo. Tumefurahi kufika katika hii hifadhi ya Mpanga Kipengere kwa sababu tumejifunza historia ya Chifu Mkwawa na tumefurahia pia kuona maporomoko ya maji.
Aida Matthew, Clouds, Mbeya.